Asante. Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Maanake wengi wametaka kuona siku ya leo, but sisi ambao tumeiona siku ya leo tunashukuru yote na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kile mimi nitaongelea ni juu ya mechi ya Simba ambapo mimi preparation yangu so far nimemaliza asubuhi ya leo, na ukiangalia mood katika kampo iko juu, maanake wachezaji wote wote wanakuonesha kuwa wako ready kwa mechi hii ya Simba. Kitu ningesema ni nafikiri ni baadhi ya wachezaji ambao tumekuja kutoka safari ya Azam, wengi wamekuwa na majeruhi, ambapo nitajaribu by jioni leo nitapata ripoti kamili ya daktari, maana tumefanya nao mazoezi, lakini najaribu kuangalia kupata ripoti kamili ya daktari ndio tujue kunaenda vipi.
Wana tatizo kidogo la kiafya, wanapaswa kupuliza.
Wala nafikiri kuna upepo, nafikiri upepo umekuja ambao umekuwa hatari. Wachezaji wangu same thing pia, maanake unavyosema hivyo ama anavyosema hivyo wachezaji wangu pia. Mimi mwenyewe ninavyoongea unasikia sauti inavyotoka, inatoka kama tumekuwa wakati tumetoka Morogoro, tumefanya kampi yetu Morogoro na imekuwa na ubaridi pia, I mean jua ilikuwa kali, imekuja imepata sehemu ya yetu ambayo tunaikubali ina baridi. So wachezaji ninavyoongea nawe benchi yangu pia saizi wako chini watu wawili ambao daktari mwenyewe alafu na kocha msaidizi ambao ni trainer. Kile ameongelea mwanzo tampa pole na tujaribu mafikiri ni mechi, na ukiangalia wachezaji hawajasajili wachezaji wawili watatu, wamesajili wachezaji takriban 27. So wawili watatu wakikosekana, bila shaka najua kuna wengine watapatikana. Same thing na mimi mi pia najua kuna wawili watakosekana, watatu. Nina wale ambapo nimejaribu kupromote vijana kutoka kwa youth team wamekuja juu, so I'm happy nikiona kuwa wanaonesha juzi wamecheza, nimeona mchezo wao. So kile nitasema ni Simba wamekuja, tunakaribisha. Mechi itakuwa mechi nzuri, na kile mimi najua ni nitajaribu mimi kama kocha kujaribu kuweza kuwakabidi tuwezavyo, maanake najua ni timu nzuri, lakini dakika 90 zitaamua. Wala kwanza kile nitapongeza mashabiki wetu wa Bukoba. Najua takuwa na asilimia mimi nitakuwa na idadi kidogo, maanake wengi wote watahamia kusapoti timu yao ya Simba, but kile nitawaahidi wale mashabiki wetu ambao watakuwa wasichoke kuja na waje kwa wingi pia kesho, manake mimi na confidence kuwa vijana wameniahidi kitu, na mimi mwenyewe naangalia katika preparation yangu, ukiangalia katika hii wiki vijana wamefanya vizuri. Leo asubuhi tumemaliza, wamenionyesha kuwa kuna kitu ambapo wamelearn na mapi. Mimi kama kocha nafurahia kuona kuwa vijana kuna kitu wameona na kuna kitu wamebeba. Well, kwanza mimi nitasema ni hiyo ni history. Hii mwaka mwingine na tunajaribu pia, tunakwenda vitani na tunajua tunakwenda mbugani, tunakwenda kutafuta, anakwenda kutafuta mnyama, mimi nakwenda kutafuta mnyama, so tunakwenda mbugani wote na unavyosema ni sahihi, but what I believe ni kile najua ni tunakwenda kesho kucheza kutafuta pointi tatu, ama tunakwenda mbugani kutafuta mnyama, unaona? So hiyo history kidogo tutaiweka kando, maanake ni timu nimeprepare timu yangu vizuri na niko na confidence kuwa vijana watajituma na mchezo utakuwa mzuri.
Pengine hakuna majeruhi wachezaji ambao wataondoka.
Majeruhi nafikiri wapo, ndio nimesema hapo awali kuwa na vijana karibu, kuna hii baridi imekuja ambapo same thing nafikiri kocha wa Simba ana complain pia, same thing na sisi pia kama Kagera, kuna weather change of climate, wachezaji nafikiria watatu wanne plus benchi langu la ufundi, team manager, daktari na trainer wote wako chini. But kile kiangalia upande wa injuries nitamkosa kapteni wangu ambao ni pigo kubwa pia kwa timu. Nitamkosa kapteni wangu ambapo aliumia mechi ya Azam dakika 20 tu hivi aliumia, but nitajaribu juu chini na already shajaribu, nimework kujaribu kuona yule atapartner hapo juu ambapo Dua pia Steven Dua pia alikuwa kidogo na maji knock ambapo Na ngoja ripoti kamili ya daktari na Meshack Abraham alipata nafikiri injury yake alipata kucheza timu ya Uganda siku ya Kenya, I mean Tanzania kucheza na Uganda. So yote hayo nangoja ripoti ya daktari. Asante.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuona siku ya leo salama, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai. Mimi kwa upande wangu sitazungumzia mengi kwa sababu nadhani mwalimu ameshazungumzia yote na tumejiandaa vizuri kusema kweli. Japokuwa nitaendelea kuzungumza, ligi ni ngumu na tunahitaji point 3 za nyumbani ndio muhimu. Kuhusu mechi ya Simba, mechi itakuwa ni ngumu. Simba obviously ni timu kubwa, lakini tutawaheshimu. Pia na sisi Kagera ni timu kubwa zaidi kwa sababu tupo nyumbani na tunategemea kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Kuhusu maandalizi yetu, mazoezi yako fresh. Mwalimu karekebisha kila kitu, katoa makosa madogo madogo. Nadhani performance ya mechi ya Azamu ilikuwa nzuri. Endapo tukipiki kile kitu tutakacho kule, nadhani mechi ya Simba itakuwa rahisi kwa sababu tulikuwa vizuri sana. Kwa upande sisi wachezaji tuko fresh. Yaani sisi morali ni kila siku. Yaani sisi morali tunao kila siku. Japokuwa tunachohitaji ni ushindi na ukishashinda unakuwa na morali zaidi. Tuna nimezungumza, tumetoka kwenye performance nzuri na mechi na Azamu. Ina maana tukienda na wewe ile morali ambayo tulikuwa nayo kule, nadhani mechi ya Simba itakuwa rahisi na itakuwa nzuri zaidi. Kuizungumzia issue ya ubingwa ni ngumu sana kwa sababu ligi ni bado na mechi bado zipo nyingi. Lakini issue target yetu ni nafasi 4 juu. Ina maana kama nafasi 4 tunazohitaji, ina maana ubingwa ni humo humo, nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, ambayo nadhani tutapambana, tutaishia hapo hapo hizo nafasi.
Goal! Wow!